Nadia Mukami pale anakwambia yule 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 mbaya, sijui yule yule alifanya nini pale. Dakika 47 zimeweza katika baada ya saa 3 pale, na masaa yameweza kukimbia kweli. Kumbuka ikifika mida ya saa 4 nitakuwa nang'atuka mjengoni, lakini sasa hivi tuko naye mgeni wetu wa leo ambaye anawania kuwa mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kisumu pale, Honorable Sally Okudo. Ujumbe wako naweza ni, kuna yule mmoja alikuwa amesema pale, anasema "Greetings our incoming women rep, Mama Sally tosha" pale, anajiita Asha Obwola Wando.
Asante sana.
Alafu pale kama una ujumbe wowote pale unaweza kumwangushia pale kwenye Facebook tukielekea kumaliza maliza hiki kipindi chetu pale. Unaweza angusha tu pale request yako au maoni yako pale kwenye Facebook nami nitakuwa napata kusoma soma. Dakika ngapi? 44. Kumbuka bado tuko naye mgeni hapa ukiwa nami Jim Presenter KE. Kipindi kikiwa ni Hot Coffee Show ambayo hukujia kila siku kuanzia mida ya 11 asubuhi mpaka saa 4 pale. Na hata kama uko pale nje na ungependa kufanya biashara na sisi pale, uko na hiyo fursa, unaweza wasiliana tu nasi kupitia nambari yetu pale au atembelea ofisi zetu zilizoko Kondele Car Wash, mkabala na World Vision. Au pia unaweza tuma ujumbe mfupi ama SMS ama anwani yako kwenye email yetu pale maxradiofm@gmail.com, nasi tutakuwa tunapanda kusoma ujumbe wako pale au maoni yako pale ama ile pendekezo lako pale ambao ungeweza kutaka kutangaza na sisi. Kwa hivyo basi wewe zama tu pale kwenye email ama namba ama kwenye mitandao ya kijamii, tuma pale ujumbe wako kwenye inbox na tutakuwa tunaweza kusoma kwenye Maxs FM fan page, Facebook fan page yetu pale, na tutakuwa tunaweza kusoma. Tukirudi kwako, our honorable Madam Sally Okudo, tukielekea kumaliza pale, itafika wakati nitakuuliza maswali kama matatu tu manne hivi ya haraka haraka, lakini sasa hivi bado tuko na dakika kama 10 hivi tuweze kutamatisha hiki kipindi chetu cha leo.
Yes.
Na kama bado uko pale nje na ungependa kumuuliza swali lolote lile, unayo hiyo fursa. Kuna wale ambao walikuwa wanapiga, lakini samahani, kulikuwa na kile kitengo cha kupiga simu, lakini pia unaweza piga tu simu bado kama uko pale nje unanisikiliza. Sasa hivi ni ule wakati wako wa kutuma ujumbe ama kupiga simu mahali hapa umuulize swali lolote lile, ama ungependa kusalimia wawili watatu hivi. Unajua lazima salamu pia ni muhimu. Anyway, sijui uko wapi, sijui unanipata ukiwa sehemu gani. Niambie tu unanipata ukiwa sehemu gani na tutakuwa tunaweza kusonga songa pamoja. Una imani utapita?
Mimi? Kabisa. Mbona nisiwe na imani?
Una imani?
Ni kabisa kabisa kabisa.
Ni vizuri sana yani kujitambua.
Lazima, lazima. Maanake hakuna mwenye atanitambua isipokuwa mimi kwanza.
Kabisa.
Lazima ianze kwangu, kisha iende kwako na mwingine na wengineo. Yeah.
Na una wasia gani kwa akina mama labda pale nje? Wasia ambao ungependa kuwapea akina mama?
Hebu rudia hiyo swali tena.
Wasia, ile wasia ambao ungependa kuwapa akina mama pale nje labda, eh?
Najaribu kuelewa wasia jamani. Kiswahili ni ngumu, si mdomo changu. Wasia sasa ni kama nini, Jim?
Wasia, yani kama ule ujumbe wako pale kwa wakina mama.
Like, like,
Kama ujumbe wako tu.
like, Oh, okay. Like vile ningependa kuomba kitu kama hiyo.
Yes.
Wasia. Sasa nime overthink sana lakini nitajaribu nijibu maanake ni kama naelewa kidogo pale unaenda na hilo swali. Kwa not just kwa wamama but kwa kila mtu in general round hii, mi ningependa niseme hivi. Saizi ndio tuko kwenye wakati wa campaign na kila mtu anatoa nini, kuna vitu nyingi nyingi zile tunatumia kama sisi wanasiasa kutafuta kura. But hata hivyo ningependa around hii watu wa mama haswa Waangalie na wafanye ile kitu inaitwa soul searching. Kama wanaweza ongea pia waweke kwa maombi na waone ili wapigie mtu mwenye atakuwa mstaarabu na mtakuwa atawaangazia maneno yao na azipe kipao cha mbele. Yeah. Mtu mwenye atawahudumia tuseme. Yeah. So naye by the way huyo mtu si mtu mwingine isipokuwa mimi kama Mheshimiwa Sally. Mi nitaangalia hiyo maneno yao yote. Nimekuwa kule kwenye ward kule Seme, nimekuwa nikitembea na watu tofauti tofauti, hata wenye wako na wale tunawaita PWDs au pia sijawasahau nyuma, tumekuwa tukitembea nao ana kwa ana. So ningependa tu raundi tuwe na isikuwe tu ile mtu tu ati kwa ajili mtu amekuja tu sasa mnaenda. Muingie kwa roho yenyu pia naye mjiulize, hapa pale tunaenda, is it the right direction yenye tunaenda ama tutaenda tena tubwagwe? Yeah.
Kweli kabisa. Na hiyo umesema tu sio kwa wamama tu, lakini Kila mtu.
kwa kila mtu. Kwa kila mtu.
Vyema zaidi pale. Alafu hili swala ambalo nilikuwa nimekuuliza tu ile za mbio mbio tu, labda ni Azimio ama Kenya Kwanza?
Ningependa kusema hivi. Azimio ndio, but ya kwanza kwangu kabisa mi naona ni Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, alafu tuwe pamoja.
Pale najaribu kumaanisha unajua huu mrengo, kuna huu mrengo wa Kenya Kwanza ambao sasa hivi uko ndani na nani, naibu wa rais Ruto, Wetangula na Musalia.
Ah, unaniuliza chama. Mi nafikiri unaniuliza What comes first?
Kenya. No, no, no.
Kenyans come first.
Okay, hapo.
and then Sisi wenyewe tunaingia kwenye katika Azimio la Umoja.
Azimio.
That is hiyo tu ndo ni neno la kwenda. Hakuna nyingine, Jim. Hata na wewe kama uko kwengine, shuka huko uingie kwenye Azimio. Unasikia tunasema nini?
Mimi sitasema niko wapi.
Tunasema Azimio la Umoja. Maanake and the reason why I want to stress and emphasize a lot of Azimio la Umoja, and that's all ulikuwa unasikia nikikwambia, sisi ni Wakenya kwanza. And then being Kenyans, tumetoa kila kitu, ukabila yote tumetoa yote. Alafu tumeingia kwenye Azimio. That's why ukiangalia unapata tuko kila pahali Kenya. Hapo ndipo pale ukwanza wetu unaanzia. Okay? Sisi ni Wakenya kwanza before everything else and before anything else. Then as much as we are Kenyans, tunasema tuko kwenye Azimio la nini? La Umoja, manake imetushikanisha sisi wote tukawa kitu kimoja. Yes. That is very important. Na ukiangalia hata tangu ukiangalia siasa ya party leader wetu, Raila Amolo Odinga, utapata kile ambacho amekuwa akisukuma now and then imekuwa ni Kenya moja, sisi tuwe watu moja. That's why Azimio is the vehicle to be in. Manake inaangazia ile umoja wetu kama Wakenya. Yeah.
Unaweza ambia wasikilizaji your three agendas, big agendas kwako kulingana na wewe.
Ajenda yangu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kuwa tumeangalia maneno na food security.
As a women.
And then ya pili niangazie maneno ya health. Manake naangalia hizi vitu viwili haziwezi, lazima zipatanishe ama ziambatanishe. Manake kama uko na watu wenye ni wagonjwa wenye hawajiwezi, hatutaweza kuachieve maneno na food security. Na pia tusipoangazia hiyo food security, lazima watu watakuwa mgonjwa. Wewe mwenyewe angalia tu, saa ile una njaa, mtu akuja kuongeleshe, huanga na mood gani? You know, umekasirika sana, unaweza hata piga mtu, manake kitu kidogo kinakukera.
Mbaya.
So hizo ni vitu mimi ningependa tuangalie kwanza, kama hata nikishaingia pale, ni vipi tutaweza kuhakikisha tumekuwa hizi sub-counties zote tunaangazia maneno ya food security, alafu na health pia, alafu empowerment ya wamama na vijana. Hizo ndio za kwanza. Za tatu ningependa nipe kipao cha mbele.
So ni food and security, health and empowerment.
Kabisa.
Kabisa kabisa, asante sana. Na labda lile neno lako ambalo ungependa kuambia sasa msikilizaji pale nje au wale watu wa eneo lako pale ambao una wa Kaunti ya Kisumu pale ambao unawania hiyo nyadhifa ya uwakilishi wa wanawake. Jambo gani ambalo sasa una kulingana na wewe sasa ni kwako tu sasa na kuachia hiyo mpira uweze kuambia lile swala lolote lile jambo lolote tu lile ambalo ungeweza kuwaelezea pale nje?
Asante sana, Jim. Ya kwanza kabisa ningependa niseme hivi. Vile nimesema sasa hivi nikiongea, sisi wote tuko kwenye Kisumu County kama residents wa Kisumu. Si wote, singesema si wote ni Wajaluo, sivyo? Manake tuko na other communities zile tunakaa nao ama wale wako katika hii Kisumu. So ya muhimu kabisa sisi ni Wakenya. Ya pili, kama mimi ni naongea na wamama ama nawania kiti cha wamama, na wamama ndio majority, na mara nyingi tumeachwa nyuma kwa vitu nyingi. Sasa ningependa niongee na wamama na niseme hivi, tusiangalie vitu nyingi sana zile, tusikosoe sana, lakini tuangalie ni nani atatufikishia kilio chetu pahali fulani ama sehemu fulani. Ni nani tunaweza kuwa naye na imani atuwakilishe vilivyo kwa vitu tofauti tofauti. Mimi kama Mheshimiwa Sally naongea na kila mtu sasa hivi, si hata tu wamama peke yake, maanake kila mtu hupiga kura ikifika wakati.
Kweli.
Na ningependa niombe kila mtu anayesikiza, kama unasikia sasa hivi, kama utaweza uende uongee na mwenye hakusikia, tuwaombe, maanake napenda amani, napenda Kenya, napenda Kisumu County kwa ujumla, na napenda watu wetu. Ningependa tuone tu vile tutashirikiana ili tuweke Kisumu County kwa level nyingine yenye labda inaweza kuwa. Saizi tuko kwa level nyingine, lakini tuangalie tutafika juu kiwango kipi. Alafu pia tuseme, ila napenda sana kujivunia ni kufanya kazi ile mimi mwenyewe nasikia nimeridhika. Unajua unafanya kitu mpaka wewe mwenyewe usikie, ah, kwa kweli nimefanyia hawa, nimewapa 100% yangu.
Kweli.
So mimi nataka tu niwahakikishie kuwa wakinipa kura ama wakiniunga mkono tupate kile tunatafuta, hawata regret, watakuwa kwa mkono, in good hands. Yes.
Tunakushukuru sana kuweza kufika mahali hapa, Mheshimiwa mtarajiwa wa Women Rep Kisumu County. Na kama uko pale nje na ungependa kumuuliza swali lolote, pia unao huo uhuru bado. Tutakuwa tunaweza kumsukumia hilo swala kupitia sehemu zake tofauti tofauti, na atakuwa anaweza kujibujibu pale, hata kama ni swali lolote lile kuhusiana na Kisumu au yale maendeleo ambayo amesema pale, ama jambo lolote ambalo umeweza kupata kutoka kwake. Basi wewe tuma tu bado arafa, tutakuwa tunaweza kumsukumia pale na tutakuwa tunapata kurudi kwako na majibu. Imetimia saa 4 kamili pale. Imetimia saa 4 na tutakuwa tunapata muktasari wa habari muda usiokuwa mrefu.
Jim, mbona nasahau kitu moja cha muhimu sana.
Okay.
Ningependa tena niwaambie watu wa Kisumu County na kwa jumla tu wapendao watu wenye tuko nao katika Azimio la Umoja. Sasa hivi tuko na wakati tunafanya kitu inaitwa free registration kwa members wa ODM. Ni muhimu tena ni bora ujisajilishe kama member wa ODM. Na kufanya hivyo unachukua simu, una dial ama unabonyeza *483*, alafu unaweka 036 hash. Tarudia, *483*036#, alafu unajisajili kama member wa chama tunayopenda ODM. Na ningependa sana tena niwakumbushe, kila mtu lazima mchukue kura. Wale wenye hawana kura, wale wenye wako na vitambulisho hawajachukua, naomba kwa hisani, nendeni kwenye hizi vituo, Huduma Centers karibu na nyinyi, kwenye chief, muhakikishe mumechukua na mumejiandikisha kama wapigaji kura, manake Agosti mwezi huu itakuwa ni wakati wetu, wakati wa baba, na tuna imani kuwa atachukua president wa hii country ya Kenya. Asante.
Asante sana. Au umeweza kusikia kwa pale kutoka kwake. Ni vyema zaidi tena jambo la busara kama hujaweza kuchukua kura, Ni vyema zaidi uweze kuenda kujiandikisha kama mpiga kura, kama kuchukua mpiga kura pale, na itakuwa jambo la busara. Vile vile ameweza kutaja pale, kama uko pale nje na ungependa kujiregister kama as a member wa chama cha ODM, kama ungependa kujiregister kama member pale, ni kubonyeza tu *483*036#, *483*03#, ambao utakuwa unaweza kujisajili pale kama one of the members wa ODM pale. Kumbuka kwamba tuweze tu kuzingatia zile sheria za serikali. Kumbuka kwamba corona bado ipo. Ni vyema kabisa kufuata zile kanuni na sheria za 1 meter, na vile vile ni kuvalia mask na kuosha mikono zako mara kwa mara. Itakuwa jambo la busara. Hautakuwa unasaidia wewe peke yako tu, bali hata wapendwa wako na hata nchi kiujumla. Hivyo basi, asante sana Mheshimiwa Sally kwa kuweza kufika kwenye studio zetu hapa, na tunafurahi sana maana umeweza kutuelezea ama kuelezea mwananchi pale nje mambo mawili matatu ambayo hakuwa anajua, ambayo najua yataweza kumsaidia katika kiwango fulani na fulani. Na basi langu tu ni shukrani, imeweza kutimia saa 4 na dakika 3 pale. Utaniwia radhi yule ambaye anaingia kwenye programu nyingine. Najua nimekata masaa kidogo, lakini pia lazima pia watu washare kidogo tu, sio dakika mingi pale. Umekuwa nami Jim Presenter Kenya, kipindi kimekuwa ni Hot Coffee Show, na tumekuwa na mgeni wetu ambaye ni women aspirant, women representative wa Kisumu County. Shukran sana kwa wale ambao mmeweza kutuma ujumbe na kuparticipate kwa njia moja au mbili. Mwenyezi Mungu akaweze kuwalinda, na tukutane mida ya kesho. Bye bye.